Wako tayari kwa ajili ya kuvipokea.
Mstari ule wa 33, kama kutakuwepo na mtu anayeweza kusoma anaweza akasoma, lakini kama hatakuwepo basi tunaweza kufanya njia nyingine. Sura ya 5 mstari wa 33.
Waefeso 5:33, neno la Mungu linasomeka: lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe.
Ndiyo kabisa, ndiyo. Barikiwe sana. Hili fungu limechota mambo yote mawili kwa wakati mungapi? Limemtaja mwanaume likamtaja na mwanamke. Lakini kila mtu, kila nani? Kila mtu. Lakini kila mtu na ampende mke wake kama nafsi yake. Hivi hebu anza sasa kujitathmini mahali ulipoketi. Wewe mwanaume, hivi ninampenda mke wangu kama nafsi yangu kweli? Lazima ujihoji. Jitathmini wewe mwenyewe kwamba hivi kweli ninampenda mke wangu kama nafsi yangu mwenyewe? Maana agizo la Mungu ni kwamba kila mtu na ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mume wake. Haleluya! Hata wanawake nao wajitathmini, hivi ninamstahi mume wangu kweli? Ya mtu. Na ndio maana akasema basi mtiini Mungu, mpingeni nani? Shetani. Maana yake ni nini? Huu mwili unaweza ukauagiza unavyopenda. Kwa mfano leo asubuhi mwili wako uliuagiza kwamba sasa tunakwenda kanisani. Kijana akitaka kwenda kuchumbia, unafika wakati anauagiza kwamba sasa ni wakati wa kwenda kutafuta mwenzi, na mwili unakubaliana kwamba ni wakati wa kwenda kutafuta nini? Mwenzi.
Kwa kweli sina sababu. Na akaishi hivyo hivyo. Ngoja niwaambie, hawa wanaoitwa makahaba na wazinzi walifika mahara wakaiambia nafsi yao kwamba sisi tutakuwa wazinzi. Wakaelekeza mawazo yao yote kwenye nini? Sharti wafanye uzinzi, maana si wamekaa katika. Haleluya. Lakini keleza, yani hata ungefanyaje hawezi kufanya uzinzi. Na dunia hii pamoja na kwamba imeharibika, wako watu hawajui uzinzi wala uasherati na ukahaba,
Wanausikia kwa jirani.
wanausikia kwa majirani. Na usijali, anaweza kuwa kijana, anaweza kuwa mzee. Hapa katika mtaa huu unaitwa mtaa wa Kibondo kwa zamani, kuna mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Lucas Makondo. Aliiambia nafsi yake, akauambia mwili wake kwamba sisi hatutaoa wala hatuoe. Akaishi bila kuoa maisha yake yote. Wenyeji wa hapa wanafahamu. Haleluya. Sikia nikwambie Hilali, utakapotaka kutenda mema kwa mwenzako, ukauambia mwili wako kwamba sasa mimi nampenda mke wangu, mwili mzima utampenda mke. Haleluya. Anastasia, ukitaka kuishi kwa amani na mume wako, lazima uambie mwili wako ya kwamba mimi mpata nani. Wanaopenda amani mikono juu. Haleluya. Jambo la kwanza, mwambie mwenzako pole baada ya kutoka kazini. Haleluya. Sasa neno hilo mbona ni jepesi sana? Pole na kazi ulizozifanya kwa siku ya leo. Yaani hata kama alikuwa na mzigo kichwani, basi hata mzigo unarahisika hata kabla hajautua. Kumbe kwa neno moja tu la faraja kwamba pole na kazi ulizoshughulika nazo siku ya leo. Anaweza kuwa mwanaume au mwanamke, anapotamka neno hilo linatengeneza kitu fulani kwa mwenzake aliyeambiwa. Lakini jambo la pili, kazi. Mwambie mwenzako kazi, habari za kazi za leo, mpongeze kwa kazi alizozifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, mwambie tafadhali, kila jambo unalolifanya humo ndani changanya tafadhali. Tafadhali niletee maji. Tafadhali piga pasi. Niandalie nguo zangu, tafadhali, tafadhali. Neno tafadhali ni neno linalojenga. Neno linalojenga. Lakini jambo la nne, mwambie samahani. Samahani, nilikuwa nataka nizungumze na wewe, yako mambo kadhaa nahitaji kuzungumza na wewe. Samahani. Umekosea, samahani, sikutegemea. Haleluya. Lakini jambo la mwisho, sema asante. Haleluya. Si utamke asante. Labda kuna jambo zuri lililofanyika, sema asante. Haleluya. Lakini mara nyingi wanaume wala wanawake hawapendi kusema asante. Lakini asante ni neno la amani linalojenga. Haleluya. Nenda ukafanye hivyo nawe utaishi vizuri. Hata Yesu mwenyewe alikuwa mpole, mnyenyekevu wa moyo. Haleluya. Maze milele. Je, kuna pingamizi lolote kwa ajili ya Hilali na Anastasia kwamba hawana haki ya kuunganishwa kihalali katika ndoa takatifu kwa siku ya leo? Hili litakuwa ni tangazo la mwisho kati ya matangazo yote yaliyotolewa huko nyuma. Kama kuna pingamizi, unaruhusiwa kunyosha mkono wako juu, tena mkono wa kulia. Sikuona mkono wowote ulioinuliwa. Na kama hakuna mkono wowote ulioinuliwa, hata kama ulikuwa na sababu na hukuisema, unyamaze milele. Ninawaagiza ninyi wawili mjibu sasa mtakavyojibu, kama mtakavyojibu siku ya hukumu ambapo siri za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu ama kipingamizi chochote Cha kutokuunganishwa kihalali katika ndoa, basi aseme sasa. Bwana harusi, kama una pingamizi, inua mkono wako juu. Sikuona mkono. Alikaravuga ati nanone wanchere. Mjue hakika ya kwamba no, nimemsahau mtu mmoja. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi yangu mimi
dhidi yangu mimi Hilali Alois Peter Ndiuko
nisiunganishwe kwa ndoa na
nisiunganishwe kwa ndoa na Anastasia Macheo John.
Barikiwe sana. Yaani hajabadilisha msimamo, msimamo wake uko vizuri. Binti, utanifuata. Nashuhudia kweli kwamba, nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui.
Ndiyo nakubali.
Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwaacha wengine wote na ukiishi na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo nakubali.
Urabawumvishije Anastasia. Je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamuliwa na Mungu?
Ndiyo nakubali.
Safi. Je, ya mtu ambaye anafuata utaratibu wa Mungu ndiye ndio.
Aisee, ndo yeye.
Ubarikiwe sana. Kama uwe mume wangu halali wa ndoa,
Uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema
katika hali njema
na katika hali mbaya,
na katika hali mbaya, katika utajiri na katika ugonjwa,
katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika upende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
nikupende na kukutunza mpaka umauti utakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo, mgeukie mwenzako mwambie, nakupa ahadi yangu mume wangu.
Na katika mambo haya
Maiki imufate, maiki imufate.
nakupa ahadi, mume wangu.
Barikiwe sana, barikiwe sana,
Pana utulivu wa moyo, watu wakiungana pamoja, hapashindikani lolote.
barikiwe sana.